Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, na motivé diaspora. Mimi wako nje ya Congo, nje ya territoire ya Fizi, nje ya vile tu ya Baraka, watoto wa Bembe, ya kupeleka development kwa nyumba. Okay, video yangu ya leo tutaenda kusemea juu ya business, wala sitaenda kusemea juu ya development kwa nyumba, c'est juste ni tu partager ma idée tu na ni opinion yangu. Niko nasikia sikia watu wanasema oh, divorce, séparation nini, paske mkubwa yetu wa huko Canada aliséparer na bibi yake. Ni kama vile tunaona ni kama vile comme paske c'est kama vile tunaona ni tabou, ni kimoja kitu cha ajabu sana. Or c'est normal sisi ba noir, surtout sisi ba Kongomani wala si Babembe tu tunaona peut-être kudivorce ni kimoja kitu cha ajabu kweli. Siko na souhaiter divorce, lakini en même temps tusikui ba hypocrite, parce que dans la vie na huko kwenye tulifika, divorce ina faire partie ya culture yabo. Même hata na sisi Babembe tusikui ba hypocrite, divorce ina faire partie ya maisha, parce que batu tunachukuaga peut-être divorce ni problème ya adultère. Hapana, kwanza ukiwa kukuta mcouple kuhusu adultère, batu wako nasameana sana, mais kitu kenye tutakuwa najua mu maisha tuko nashindwa kuelewa, quel que soit mwanaume, quel que soit mwanamke, kila mtu iko na maambition yake, kila mtu iko na rêve zake, kila mtu iko na passion yake. Sasa unakuwa kukuta wewe uko naishi na mtu miaka yote, haiko nataka uréaliser rêve zako, haiko nataka uatteindre objectif zako, haiko nataka ufanye kitu kenye passion yako inakutuma. C'est pourquoi chaque fois nakuaga na donner nakuaga napatia watu conseil mbele ya kujiinvolve mukimwa kitu, par exemple mu politique, mu développement, mu kitu chochote tu, tizama kwenye mwenye uko naye, eske anakuappuyer, eske atakuappuyer, eske atakutrahir? Parce que premier ennemi mwenye tunakuwaka naye mu maisha ni mtu mwenye mnachangia naye mapenzi, mtu mwenye mnapendana naye. Wa kwanza kabisa ataweza kuwa ennemi wako wa kwanza mu maisha, ataweza kuwa mke wako, ataweza kuwa mume wako, kwa sababu kuna banamuke kweli banashindwa kuatteindre rêve zabo juu kukutana na mwanaume mwenye yuko naye, juu kukutana na mwanamke mwenye yuko naye. Unakuja kukuta wewe unapanga hivi ufanye hivi, lakini unakuja kukuta bi mwenye yuko naye akuaccompagner, wala ye yuko pale tu kujiopposer opposer na maidées yako. Uko mwanamke uko na maidées yako peut-être ya business wala ya carrière yako wala ya métier yako fulani wala ya passion yako. Unaweza kukuta mwanaume mwenye uko naye apende akuaccompagner, mwanaume mwenye uko naye ndio yuko na kukase, mwanaume mwenye uko naye ndio yuko na kufungia. Unaweza kukuta kweli uko nafanya vitu vya hivi, mtu wa kwanza mwenye uko na kutrahir peut-être ni bibi yako, peut-être ni bwana yako. Sasa mwezi cadre hivyo, bandugu yetu eba baba kwagi ba hypocrite banakuwa pale bwana, kila mtu anachukua décision zake. Haiko eti kusema oh, divorce peut-être ni mwa zambi ya kabambi sana wala ni mwa problème ya kabambi sana. Kumbe kuliko kuikalia kuishiishi na roho inaluma, uko na mtu muko naishi naye quelque soit, ataweza kuwa baba ya watoto yako, mama ya watoto yako, kuliko kuikalia bwana roho iko na luma kila wakati. Bora mnachukua décision, kila mtu bwana anafanya maisha yake pour que muendeleshe, kila mtu kuwa na amani yake, parce que dans la vie tuko na vie hiyo moya, vie akuwagi duplicata ya maisha, vie inakuaga ni moya. Sasa huwezi kuja kuikalia gisi tunakuwa naishi sisi ba Afrika, unakuwa kukuta unalazimisha mariage parce que ile kusikia aibu ya watu, parce que ile kusema huku na watoto, parce que bandugu batasema, entourage itasema. Kumbe ni décision yako we mwenyewe, ni vyako we mwenyewe, souffrance yako ni wewe mwenyewe. Kumbe tusikuwe nachukua peut-être divorce ni kosa ya mwanamke wala ni kosa ya mwanaume. Divorce ni kawaida, ni depuis dunia tulikujaga kukuta huku dunia, depuis dunia iumbwe tulikuja kukuta divorce iko. Kumbe hawezi kwenda kuchukua peut-être divorce, mtu alifanya divorce peut-être ni échec mu maisha. Séparation ya mariage haiko échec mu maisha. Après mariage kuko ingine vie, après mariage kuko vingine vitu vya kufanya. Na kwa kweli wewe kabla Mungu hajakuchukua, il faut atteindre rêve zako, hautaacha kufanya passion yako wala rêve zako wala mission yako yenyewe Mungu alikutuma kwa hii dunia juu ya bunyumba wala juu ya mariage. Na kama mnaona mariage haviendeki, mnaachana kuliko kubakia mnakwazana kwazana na kuachana, mnania mzuri, haiko eti mnakuwa badui. Parce que sisi ba noirs ndio tunafanyaga bwana, watu wakiachana mnabakia badui. Mkishachana na mtu hautaki kupenda bwana yule mwanaume kwa sababu uliachana naye, haupendi réussite yake.
Ule mwanamke kwa sababu uliachana naye haupendi réussite yake. Non, c'est pas juste. Mwachane kwa amani, eh bwana, muombe mwenzako kwenye alienda afanyikiwe. Muombe kwenye mwanaume kwenye alienda afanyikiwe, wala mwanamke kwenye afanyikiwe, parce que akifanyikiwa kule ni intérêt ya batoto, na ukifanyikiwa huku ni intérêt ya batoto. Donc isikuwe hivyo kwenda kublâmer peut-être divorce wala séparation au wala mu mariage kosa ni ya mwanamke tu. Eh bwana, na hata si wanaume tuna makosa, hata wanamke wana makosa. Kumbe kama watu wanaachana, haiko eti bwana ndio mwisho wa maisha, wala ni échec, wala ni kusema bwana ni punition moya kabambi sana. Kuachana kutaweza kusababisha bwana mtu anaendelea. Unaona, kwanza ukikuwa kukuta majorité ya autorité bote wenye wanatuongoza huku Bulaya, batu wenye baliréussir maisha ni batoto ya badivorce. Haiko kwa sababu batu balidivorce tu peut-être bali batoto itakuwa ni échec. Par exemple, yeye mwenyewe huyu mwenyewe anafanya séparation ni fruit kwanza ya divorce. Nenda kukuta ba Barack Obama ndio benye bako très intelligent, abakukuziwa na mama na abakukuziwa na mama, couple ya baba na mama. Nenda kukuta ba patron ya Amazon, ba Jeff Bezos. Nenda kukuta ba Bill Gates, ba François Hollande, ba Putin, bote ni batoto ba, ona Putin gisi anaongoza dunia. Ni divorce ye peke mwenyewe alizaliwa mu divorce, ba Sarkozy. Donc batu bako ba mingi sana benye bana balizaliwa balikulia mu fruit ya séparation na bana réussir. Haiko eti bwana mtoto kwa sababu familia ina divorce batoto baéchouer. Ah ah, tunakuaga na ile perception asema batoto ba kwanza wenyewe wanakuwa, hata na mimi nikuaga nayo mukichwa yangu kuja kukuta peut-être mtoto wa monoparental hawezi kujien sortir. Utaweza kuwa uko na mtoto, uko mtoto uko pale, uko na baba yako na mama yako, lakini habakusaidii kitu. Batoto ba mingi bako na échouer na bako na baba na mama. Utaweza kuwa uko baba wala mama, surtout baba aujali mtoto. Unaona, aujui kama mtoto anakulaka nini, aujui kama mtoto anasomaka, aujui kama mtoto uko niveau gani ya masomo, aujui kama mtoto anapendaka nini, aujui kama mtoto anavalaka nini, aujui kama mtoto maisha yake iko haye. Sasa unakuwa ukuta hivyo vyote vitu hivyo, tusikui na juger kwa sababu watu walidivorce. Unaona peut-être ni échec imwa ya kabambi sana, alafu ndio unaenda kukuta aseme inakuwa sasa ni nani, ni débat kusisi. Unasikia, kumbe bana divorce c'est normal, watu kudivorce c'est normal, kila mtu anaanza maisha yake, sio watu mudivorce ndio mnakuwa badui. Okay, ndio mawazo yangu nilipenda niende kupartager na mweye. Ewa, na kama tutakuwa na comment, tutakuwa comment, lakini divorce haiko ndio mwisho wa maisha, wala divorce haiko échec kwa watoto wala kwa familia, wala divorce haiko cause pale kosa ni ya mwanamke tu wala ni ya mwanaume. Na kwenye bibi na bwana bana waachana, hakuna mwenyewe anasemaka ukweli. Kinaweza kwenda kuambia kama mna divorce, mna watoto, eh bwana, mchukue soin ya watoto mwe wote, kwa sababu watoto ni yenu, ni benu mwe wote. Okay, merci.